Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Hatimaye ripoti ya BBI imewasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, alafu umma kuwasilishiwa rasmi Jumatano hii. Baadaye tutaangazia kifalsafa yaliyomo katika ripoti yenyewe, lakini kwanza leo hii tuseme yafuatayo. Kutolewa rasmi kwa ripoti ya BBI kunaashiria mkondo mpya wa mambo nchini Kenya. Kikuu zaidi ni mkondo wa kisiasa ambapo viongozi watazama katika ushindani wa kufa kupona kupitia kelele bila kukoma hadi mwaka wa 2022. Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa akiwafokea wanasiasa wanaoendeleza siasa badala ya maendeleo, hatakuwa tena na uwezo wa kuzikomesha kelele hizo. Sasa ajenda zote za maendeleo zitawekwa pembeni. Faili kuhusu ajenda nne za maendeleo nazo zitajaa vumbi. Kila mwanasiasa atajikita ama katika kupinga au kuunga mkono mapendekezo ya BBI. Hata kabla ya kutolewa rasmi, imekuwapo mirengo miwili ya kisiasa. Upande mmoja kuna makundi ya Tangatanga na Inua Mama yanayomuunga mkono William Ruto, na upande mwingine makundi ya Kieleweke na Embrace chini ya mwavuli wa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Wasome au wasisome ripoti yenyewe, makundi haya yashatangaza misimamo ambayo kamwe haitabadilika. Sawa na mwaka wa 2005 wakati wa kura ya maamuzi, wapo Wakenya watakaounga mkono mapendekezo ya BBI kwa vile mwanasiasa fulani anaunga mkono, au kupinga kwa sababu mwanasiasa wa kabila lake anapinga. Wengine nao watasema kwamba hakuna haja ya kusoma, mradi kigogo wetu wa kisiasa amesoma, atatuambia cha kufanya. Jambo la wazi ni kwamba swala litakalopewa uzito zaidi katika ripoti hii ni nyadhifa za uongozi. Mijadala kuhusu kubuniwa kwa wadhifa huu au ule na kwa manufaa ya nani au kupunguzwa kwa viti hivi au vile itashika kasi kuanzia sasa. Nao utangamano ambao umekuwa ukisisitizwa na Rais Kenyatta na Raila Odinga hautakuwapo tena. Taifa litagawanyika zaidi na zaidi kupitia mirengo miwili ya kisiasa, ule wa kupinga na mwingine wa kuunga mkono ripoti ya BBI. Wanasiasa watazama katika kipindi kirefu cha kurushiana cheche za maneno, na kwa vile wananchi hawana misimamo, watawafuata wanasiasa hawa kama kondoo hadi shimo la ukabila, chuki na hata kuuana. Kinyume na malengo ya BBI ya kuafikia utangamano nchini, apende asipende, Rais Kenyatta ataliacha taifa lililogawika hata zaidi. Ataliacha taifa lenye uchumi mbaya hata zaidi, kwa vile ajenda ya maendeleo itasahaulika. Aidha, ni wazi kwamba ripoti ya BBI itakuwa kitanzi cha kisiasa kwa baadhi ya viongozi, huku ikiwainua wengine hadi ulingo ama wakuu wa rais, waziri mkuu na manaibu waziri mkuu. Hii ndiyo maana ushindani wa kisiasa utakuwa wa kufa kupona kuanzia sasa hadi mwaka wa 2022. Meza ya falsafa inasema kwamba licha ya cheche kali za kisiasa, raia bado ana tumbo linalohitaji chakula, bado ana mtoto anayehitaji kulipiwa karo. Aidha, bado kuna uchumi unaofaa kujengwa, bado kuna uhai unaofaa kulindwa na kuthaminiwa, bado kuna udugu unaofaa kuendelezwa, na mwisho bado kuna taifa linalotuhitaji sisi sote. Siri ya kuishi vyema ni umoja, udugu, uzalendo na bidii zako wewe mwenyewe, si kukimbizana na hawa viumbe wenye roho mbaya za kuchimbana na kujitakia makuu. Mimi ni Geoffrey Mng'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.